Kibenge TV bwana journaliste, nakusikia. Mimi nafikiri ya kwamba nimesema kwamba walienda kucheza filamu. Mimi nimesema hilo. Siwezi kulia kwa sababu nilikuta kwamba Naluvumbu na mkubwa wake wamekutanana. Ndio bwana.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV kwa siku ya leo, kama unavyozidi kutusikiliza kila mara. Kikubwa ni kwamba tuzidi kushukuru ambayo unazidi kuungana pamoja na vipindi vyetu mpenzi mtazamaji. Mimi ni London Mshalangwa Israel ambaye nakuwa nakujia kila siku na vipindi hivi. Kipindi ambacho kinaongelea hasa zaidi siasa zetu za hapa nyumbani kwetu Uvira, then siasa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Na kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, tutakwenda kukujilia na story kama ulivyojua kwamba Bwana Naluvumbu Kibambala alikuwa ametekwa nyara na watu wasiojulikana na kuweza kupelekwa sehemu kusikojulikana, lakini katika zile kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakipinga kusema kwamba ile ilikuwa ni kiki yake, kiki zake zile ambazo alikuwa akifanya kama skendo vile kwa ajili ya kuona labda alikuwa na lengo lake la kuweza kufanya hivyo, lakini kwa upande mwingine wengine walidai kwamba hapana, alikuwa ametekwa kweli kweli. Leo tutakwenda kujua ukweli wote, kwa maana tutakwenda kumpokea mwaliko kwa siku ya leo ambaye ni Bwana Karoti ambaye atakwenda kutujuza mengi zaidi kuhusiana na hilo swala ambalo tunalizungumzia kwa siku ya leo. Nimekumbusha jina langu London Mshalangwa Israel, Facebook London Israel Mshalangwa kundi Lezange. Usikose kusubscribe channel ya YouTube kuelekea Kibenge TV, gusa hicho kikengele ili uendelee kupata mengi zaidi.
Ni Kibenge TV.
Halo Bwana Karoti, hujambo? Na kwa saizi uko kunako Kibenge TV. Vipi kule mnaendeleaje? Wewe na Naluvumbu tunawasikia sana mkigombana gombana kila mara. Hivi tuambie nini chanzo, nini tatizo inayofanya kwamba ninyi mnazidi kulumbana?
Na salimu wa ndugu wote, na salimu pia journaliste wa Kibenge TV, ni Karoti Notable Niganga mpatanishi. Nimeona question ya journaliste umenipoze kwamba Karoti na Naluvumbu masikia tumegombana, nini tatizo? Journaliste, Karoti na Naluvumbu ni Wafuliru, Karoti na Naluvumbu ni wandugu, Karoti na Naluvumbu ni wanjirani, Karoti na Naluvumbu tunachangia mwami moja. Hatuna ugomvi wa kikabila, hatuna ugomvi wa kishamba wala wa kibiashara. Mimi na Naluvumbu ugomvi wangu ni kwa sababu kanisa la Katoliki na Waislamu hawanaga uhusiano zaidi, ni lazima wagombane, wakati Muislamu na Mkatoliki ni watoto wa baba moja. Mimi kwa upande wangu sina vita na Naluvumbu kwa ajili ya biashara, sina vita na Naluvumbu kwa ajili ya utajiri wowote. Mbali tatizo langu na Naluvumbu ni kwa nia na kanisa alilolijoina akidanganya WTM CEPAC kwamba wako pamoja. Nafikiri ndio hiyo tu, sina ingine zaidi ya hiyo kiongozi.
Naam, Bwana Karoti, tuambie kwa nini wewe huwa inasemekana kuwa unaegamia sana ngambo ya Wanyamulenge wakati wewe ni Mfuliru halisi, lakini wenzio wa Fuliru wanazidi kupiga mayoyo sana na kusema kwamba unawapinga sana unakuwa unawapinga wao, huwaiti Wanyarwanda, lakini wewe unawaita Wanyamulenge, jina ambalo linakuwa halitakiwi kwa Wafuliru. Inakuwa ni kwa nini wewe unawaita Wanyamulenge wakidai kuwa ni Wanyarwanda?
Journaliste Kibenge TV ni Karoti, nimesikiliza kwa makini question ambayo umenipoze, nimekufuata, sio kwamba nimebaki kimya. Umesema ya kwamba kwa nini naigamia upande mmoja. Nafikiri hiyo ndo swali umeniuliza kwamba naigamia upande mmoja. Nimeegamia upande wa wapi? Kwamba kuna vita ya serikali na raia ndio nimeegamia ngambo ya serikali au nimeegamia ngambo ya raia? Hapana, sijaegamia upande mmoja, bali vita ambayo iko ya Wafuliru na Wanyamulenge kudai ni Wanyarwanda haiombi Naluvumbu kutangaza hilo, haiombi Samadari kutangaza hilo, inaomba komunote nzima, kabila la Wafuliru. Kabila la Wafuliru ni mwami, kabila la Wanyindu ni mwami wao, kabila la Wabembe ni chef coutumier wao. Wale ndio wanatakiwa kusimama na wagombane contre milima yao walioachiwa na mababu zao. Milima ya Wafuliru, udongo wa Wafuliru uliachiwa Wafuliru na mwami wa Wafuliru. Wafuliru wana msimamo wao, wana kiongozi wao ambaye anawasimamia. Kiongozi wa Wafuliru ni mwami wa Wafuliru, kiongozi wa Wanyindu ni mwami wa Wanyindu. Kusema kwamba mimi naigamia ngambo moja, siegamii ngambo.
Ukifata déclaration zangu na audio zangu ni za kusema kwamba kabila la Wanyindu, kabila la Wabembe, kabila la Wafuliru wamejitoa muhanga kwa kupiga kabila la Wanyamlenge, waache kujidai Wanyamlenge, bali wajidai wajiite kwamba ni Wanyarwanda. Hilo mimi nimelielewa, ila nilipochunguza katika notabilité coutumière za Wafuliru, nikaenda katika kitabu kia Bwami na historia ya Wafuliru, nimekuta Wanyamlenge wanaandikwa na Wanyamlenge kwa vitabu vya Wafuliru na wako na notabilité coutumière neuf zenye ziko respected, ambazo ziko respected na mwami hajawahi kuzivuta hata siku moja. Kuna notabilité coutumière moja ya Bibangwa ambayo iliwahi kupiganishwa na diaspora hadi wakataka kuichukua mumikono ya familia Bisengimana. Niko haki kwamba mwami wa Wafuliru alisimama na kaisaini kwamba irudi mikono ya walio wenye nayo. Sasa mimi nimekutana na mwanaume ambaye ameamuka na kitenge cha mama yangu asubuhi, nampiga kwamba ni jambazi, amevamia kitenge cha mama yangu, nagombana na yeye, ila mama bado anaambia watu kwamba ni mume wangu. Nitaonekana mjinga, nitaonekana mtoto mkosa adabu, mtoto mkosa heshima. Lakini mama yangu akidai kwamba hiki kitenge kimeibiwa na huyu bwana simfahamu, ni lazima tusimame tupigane, kwa sababu mama ndo anajua color ya kile kitenge, mama ndo anajua uzuri wa kile kitenge, ni lazima tugombane. Lakini mimi Karoti siwezi kusimama nikisema kwamba Mnyamlenge ni Mnyarwanda, wakati mwami wangu wa Wafuliru hajawahi kumuita Mnyarwanda. Hajawahi, si hata siku moja. Sijawahi kusikia chef coutumier wa Kibembe, chef coutumier wa Kifuliru wala wa Kivira wakisimama wafanye réunion wakiwa kama wao. Sisi wakati RCD ilikuja kupiganisha watu contre mambo fulani ambao walioyaandaa wao, wami walisimama. Nafikiri chef coutumier wa Bembe alimuona Zabuloni, alimuona Dunia, alimuona Madoadoa. Chef coutumier wa Wafuliru alimuona Kihumbi, alimuona Bidalwira. Sio raia ambaye iliwaona, ni mwami ndio aliwaona. Wakakusanya raia na tukaenda porini 1998 mpaka 2000 quelque. Nawezekana kwamba hii vita haina mwelekeo kama gisi unaofikiria, journalist.
Bwana Karoti, tuambie ulipokeaje kutekwa kwa Naluvumbu? Baada ya Naluvumbu kuweza kutekwa, ulipokeaje hilo swala?
Naluvumbu angilitekwa na Makanika, Naluvumbu angilitekwa na Sematama, Naluvumbu angilitekwa na Android, Naluvumbu angilitekwa na Mnyamlenge, ingelikuwa shocked kwa Wafuliru na ingeliumiza sana kwamba ametekwa na atajeruhiwa. Lakini Naluvumbu anajidai kwamba ni mwami wa nyuki. Naluvumbu anajidai kwamba yeye ni représentant, porte-parole wa parti politique armé za Wafuliru ambazo zinapigania haki na ukweli wa Wafuliru, kudai kugomboa mlima na mali ya Wafuliru katika mikono ya wanyang'anyaji. Na tunajua kwamba Majimaji ni umoja, kuanzia Kamanyola mpaka Fizi. Hakuna différence, hakuna Majimaji ambayo iko na couleur hii na Majimaji ambayo iko na couleur ile, kwa sababu wote lengo zao, adui wao mkubwa ni Mnyarwanda, kama Mnyamlenge wanayemuita Mnyarwanda. Sasa Naluvumbu ametoka akitembea mumilima ya Wafuliru kama anavyozoea kwenda, anaenda Masango, anaenda huko Rubuga, anaenda Bijojo, anaendaga Rurambo, anaendaga Mlenge, anaendaga hadi Mlenge walienda. Kahanda na Mlenge ni dakika 35 kutembea. Sasa kama aliwahi kwenda Mlenge na akafanya fête akionyesha Wafuliru kwamba Mlenge ni Wafuliru, kwa miaka yake iko nayo na historia ya nchi ambayo iko nayo, leo ndo toka une fois de l'histoire depuis nchi inaumbwa, ile ndio ilikuwa fête ya kwanza ya kuonyesha Mfuliru kwamba Mlenge ni ya kwetu. Lakini Mlenge tunajua ni ya kwetu, kunaishi Wanyamlenge, kunaishi Wafuliru, kunaishi Wambote na wengine. Hatujawahi kuona mtu ananyanyua Mlenge. Kama ameenda Mlenge kufanya fête, kwa nini hajatekwa siku hiyo? Naluvumbu ametekwa na Mfuliru, Naluvumbu ni Mfuliru, Naluvumbu anatetea Wafuliru. Kwangu mimi haingekuwa shocked kwa sababu ametekwa na baba zake, ametekwa na kaka zake, ametekwa na wadogo zake. Ni swala la mimi kukuuliza bwana journaliste, alipotekwa, ametekwa kwa nini? Ametekwa kwa njia ipi? Kwamba ametaka kuwasaliti Wafuliru awapeleke kwenye adui wa Burundi ambaye alifunzwa na Rwanda, Red Tabara, ndio sababu wamemteka, au wamemteka kwa sababu ameanza kucollaborate na Karoti? Hilo nafikiri kwangu mimi hakuna kitu kilionitokea wala kunishtua, kwa sababu Naluvumbu alitekwa na wandugu zake Wafuliru na watu wake anaowatetea, na ndio maana iko hai. Kwangu mimi haikukuwa hata shocked. Amref ni kusema kwamba ameitwa kwa kikao kwa sababu alianza kusensibiliser toka huko juu Masango, kwa Patron Majaga, kwa Elunga, mdo wake ya marehemu Mshombe, Kwa Kashumba, ndo alirudi sasa kwa Buhirwa kama vile kidnapper, bandit, coupeur de route ambaye amefaire Uvira kosa usalama. Ilionekana watafanya kikao na muuaji namna gani? Lazima kwanza wafanye ile mamascarade ambayo walifanya. Wa merci journaliste.
Naam, tumesikia audio nyingi kuwa wewe umesherehekea kifo cha Naluvumbu. He, ni kweli? Kwa nini usherehekee kifo cha Mfuliro mwenzio?
Ah, wana journaliste Kibenge TV na wasalimu. Journaliste, nimekusikia, nafikiri kwamba watu wa Uvira watanifuata vizuri sana.
Naam.
Mimi Karoti nimesema audio ya kwanza kwamba sina vita na Naluvumbu kwa sababu familia yangu na familia yake ni wavuazi Zimbabwe.
Ya, upande mwingine inasemekana kuwa wewe ndiye Wanyamulenge walikupa hela ili umteke Naluvumbu. Aha, unaliongeleaje ile pia?
Familia inamaanisha mama, watoto, mke na wengine wadogo. Sisi wote tumewekea hapo na tumekuja kwa diaspora kwa kutetea haki na kweli ya Kongo. Sasa mimi nisherekee kifo cha ndugu yangu kwa nini? Siwezi kusherekea kifo cha ndugu yangu wakati tunakumbuka BD alitesa population, BD alifaire watu kuteseka Muvira, mpaka makanisa zilifunga na kuomba ili BD auawe. Lakini BD alipofariki, msiba wake ulikuwa wa pili Uvira. Msiba wa Bede ulikuwa wa pili Uvira kutoka mtu aliyejulikana. Sasa sijui kwamba ambaye alinyanyasa watu kuanzia Kamanyola mpaka Fizi anaweza sherekewa, wala watu wanaweza kwenda kulia kwa ajili yake. Mimi sijasherekea kwa Naluvumbu kuumia wala kushikwa, bali mimi niliumia na mimi niliumia zaidi kwa sababu mambo aliyoyafanya mimi nimeyajua kabla, na ndio maana waliomshika na ndio maana waliomtuma alikokwenda, kati yao kuna wanafiki wake, na hao hao ndio wamoja wameniagizia picha kwamba angalia Naluvumbu sasa ameshikwa. Ameshikwa na nani? Hilo lilikuwa cheko langu mimi, na ninajua audio yangu ya kwanza nimetoa kwamba nikisema nimetaja watu, audio ya kwanza ambayo nimepata kabla hata nimepata hiyo picha, nimetoa audio ya kwanza nikisema ya kwamba Yotam, Piero Kaluba, Samadar, Mchepe, mniambie wapi kwenye mmemtuma Naluvumbu na iko wapi saa hii? Mikono imefungwa. Nimesema hilo neno kwa sababu nilikuwa na sababu yangu. Katika hao watu nawataja, kuna umoja wao ndo amenitumia picha na ametuma picha akijua kwamba Karoti na Naluvumbu ni maadui. Ni lazima Karoti atatangaza kwamba Naluvumbu amefariki, wakati mimi nilikuwa nimejua kwamba Mfuliru wowote hata awe shetani na mashetani hawezi kumuua Naluvumbu. Ndio maana nimesema hivyo, sijasherekea hapana, kwa sababu Naluvumbu akifariki ni lazima familia yangu haitoenda shambani, watoto hawataenda shule, sisi wote tutafungwa kwa ajili ya kwenda msibani. Ni ndugu. Sijasherekea maumivu ya Naluvumbu, bali nimesherekea maovu, nimesherekea distraction, nimesherekea motif walioipanga juu ya kumrécupérer Buhirwa comme copie de route, bandit kidnapper akamatwe na kupelekwa kwenye Bishambuke. Il faut wafanye mascarade fulani, aonekane ni patriote ambaye amemwachilia Naluvumbu ili Bishambuke mpokee. Tunajua kwamba maovu yote yanayofanyiwa Uvira ni Buhirwa, na ndio maana ilisimama ba auto defense wamoja walisimama kumpiganisha na wakamsambua ngome zake zote. Hawakuzisambua kwa wanamchukia, walisambua kwa sababu alikuwa muovu. Na mkifuata audio ambazo aliongea akimuongelesha Naluvumbu, alisema ya kwamba mimi nilitaka nikwambie nimepoteza pesa nyingi nikikutafuta kwa sababu wewe ulikuwa umoja wa watu walikuwa wananipiganisha vita. Nafikiri kwamba mimi hapo siwezi kulia kwa sababu nilikuta kwamba Naluvumbu na mkubwa wake wamekutanana. Ndiyo bwana.
Na hapa juzi alipoachiwa Naluvumbu, tumekusikia ukisema kuwa Naluvumbu alikuwa akicheza filamu la yule aliyemteka juu wape hela. Tueleweshe vizuri kuhusu hili swala. Umeongelea kwamba mwenzio Naluvumbu alikuwa ameigiza ili mradi kuweza kupewa hela, yaani amefanya maigizo na yule aliyemteka ili aweze kunufaika kwa kupata pesa. Wewe unaweza ukatuelekeza vizuri kuhusu hili swala?
Kwamba nimesema kwamba walienda kucheza filamu. Mimi nimesema hilo kwa sababu mimi Karoti, narudi nyuma kidogo, mtanisamee wafuatayo. Naluvumbu nilipomkuta kwenye diaspora ya upatanishi, mimi kwetu ni Niganga, mbali sana, hakunaga mpaka na Mnyamlenge, nilikuwa simjui. Kwetu ni mbali, Wanyamlenge hawapo wala ng'ombe haikuwagi. Nilipokuja nilikuwa patriote 1998 nikipigana contre RCD na tukijua kwamba Wanyamlenge ndio wenye RCD. Niko patriote miaka 4 nikiwa katika pori nikipigana nao, nilijua kwamba ni maadui. Mtu aliyekuja kunisensibiliser na kunifundisha uutu na undugu wa Wanyamlenge ni Naluvumbu. Mimi namrespecta comme mwalimu wangu, alinitosha esprit diabolique ilikuwa ndani mwangu. Nilikuwa nikijua kwamba Mnyamlenge wa mzuri ni mwenyewe kwenye sanduku.
Ndio nilikuwa najua mimi enzi za kale, lakini aliponisensibiliser alinionyesha kwamba yeye alizaliwa pamoja nao, alisoma pamoja nao, alikomaa pamoja nao, alifuga pamoja nao, na akaniambia ya kwamba ni wandugu kabisa, tuache ile ujinga na upumbavu. Awali 2016 17 tulitengeneza hadi wa ambassadeur de la paix, ndio kwenye upatanishi wangu ulitokea. Nilifunzwa na Luvumbu, akanireprésenter kwa honorable Muivwa, akanipeleka kwa mheshimiwa Amirado ni Naluvumbu, kwenye Jacques Muhoza ni Naluvumbu, wakanireconnaître na wakanirecevoir comme mpatanishi. Lakini ilipofika kati Naluvumbu akutanisha anacheza mchezo ngambo mbili, ndio Naluvumbu aligeuka. Hajageuka kupenda yake, amegeuka kwa sababu amenichanganya, na nikamwambia kwamba umenichanganya, nataka uoneshe color yako, the true color ni ipi. Mimi nimesema ni filamu wamecheza kwa sababu Naluvumbu kabla Makanika kwenda porini alikuwa akicollaborate na Gumino, kwa sababu alikuwa na collaborate na Wanyamulenge, alikuwa akitetea na Wanyamulenge. Lakini Makanika alipoenda porini ndio aligeuka kuona kwamba Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Sasa huyu aliyemshika Naluvumbu, kwa nini nimesema ni filamu? Aliyemshika Naluvumbu ni Gapapa Buhirwa. Hawa watu ndio wanadaiwa kwa audio za Naluvumbu ukizifuata za mwanzo, alisema kwamba Mbonerakure zimejaa Kahanda, wameweka na matenti ziko hapo, nchi imenunuliwa. Naluvumbu ndo aliwahi kuongea hilo, nchi imenunuliwa, wamejaa Kahanda, wamevushwa na Gapapa, wamevushwa na Buhirwa, wamevushwa na Kijangala. Nani Mbonerakure? Mbonerakure ni Nyamsaraba, kama vile Mnyamulenge, kama Mnyarwanda, ndio amekuja nao kutoka Burundi na wamepokelewa na Kijangala, Gapapa na Buhirwa, na wakaenda kupiga Masango, wakaenda kupiga Masango. Na aliyemshika Naluvumbu ni Munyarwanda kama mnavyowaita, ni Gapapa Kijangala, bosi wao ni Nyamsaraba. Sasa ikiwa Naluvumbu ana uadui na Wanyarwanda kama mnavyowaita, kwa nini Naluvumbu ameachiliwa? Ndio maana nimesema ya kwamba ingelikuwa ni Karoti ndo alishikwa na Buhirwa, Karoti asingerudi, hata dunia ingisali na kuomba asingerudi. Nafikiri hiyo ndo jibu yangu ya kumaanisha kwamba filamu iliyochezwa imejulikana, bwana journalist. Journaliste Kibenge TV, ninacheka sana kwa maneno umezungumza ya kwamba upande mwingine wanadai kwamba Naluvumbu nimepewa pesa ili atekwe. Mimi anayeitwa Mfuliru na Mubembe, kama ulivyoniuliza swali la kwanza, ulisema kwa nini wote wamenichukia. Asante kwa hilo neno. Umesema ya kwamba kwa nini Wafuliru, Wabembe, Wanyindu na Warega na Wavira wote wamenichukia? Ni kwa sababu naegamia ngambo wa Wanyamulenge, si ndio? Sasa ikiwa nimepewa pesa za kumteka Naluvumbu, Naluvumbu anashinda na Wanyamulenge kwa Mchepe, anashinda na Wanyamulenge Lubwegera, anashinda na Wanyamulenge Runingu akinunua ng'ombe, anashinda na Wanyamulenge Kongo nzima. Na ikiwa kwamba mimi ndio nimemteka Naluvumbu, anakwenda Masango. Kupita Masango ni lazima aende Majaga. Majaga kwa patro kijana wa Kifuliru ndio iko na Red Tabara kama maadui wa Burundi wametumwa na Rwanda kuangamiza Burundi na Kongo. Ule ndo anampokea. Na ikiwa kwamba mimi natetea Wanyamulenge kama Wanyarwanda na Red Tabara imetumwa na Wanyarwanda, kwa nini Naluvumbu hajatekwa na Red Tabara? Kwa nini hiyo pesa niipatie Buhirwa wala Gapapa ili wamteke Naluvumbu? Kwa nini Naluvumbu alipotekwa hajapelekwa mara moja kwa Mnyamulenge anayeangalia Wagapapa kama Mnyamsaraba ndio amteke? Ikiwa kwamba Naluvumbu ametekwa na Wafuliru na wanadai Karoti ni adui yao, ina maana wanadanganya raia, kwa sababu mimi Karoti sina Mfuliru ambaye naweza nikaconvaincre contre Naluvumbu hata kidogo. Buhirwa anapataga pesa akikidnape watu, anafanyaga video za kuwapiga na kuwanyanyasa hadi pesa zinatumwa. Ikiwa kwamba na mimi nimempa dili, hajanitumia video ya kumpiga Naluvumbu aoneshe kwamba kisa anavyofanya wengine Wafuliru na Wabembe. Buhirwa amenyanyasa watu wengi, Buhirwa amepiga watu wengi, Buhirwa amepora watu wengi, Buhirwa ametumikishwa na Wafuliru peke yake, hajawahi kutumikishwa na Mnyamulenge kwa sababu hajawahi kukidnape Mnyamulenge. Mnyamulenge ukidnape Mnyamulenge, Mfuliru ukidnape Mfuliru. Mimi nimesema ya kwamba wamedai hilo kwa sababu wameniita muasi. Ni lazima unapopata shida udai kwamba muasi ndio amekugomea, ila mimi siko muasi wa Wafuliru, mimi siko muasi wa Wanyindu wala Wabembe. Mimi ni muasi wa vita tunayoipigana isiyokuwa na mwelekeo. Tunapigana vita isiyoelekea, vita isiyoonesha mwangaza. 98 tulipigana vita ya RCD, tuliwatosha hao plateau yote mpaka Sange, na mpaka ilifika wakati RCD haikuwa inavuka Sange. Sasa kwa nini nao hawawezi wakatosha hao plateau wafikisha hata Lemera wala Kamanyola? Hii.
Gomino Twirwaneho iishie Kamanyola isirudi, lakini wote miaka 4 hakuna hata mmoja aliyeongolewa. Ndio maana nimesema kwamba ni sketch zinaocheza za kufaire population kusouffrir mu maintérêts za kwa wenyewe. Voilà, merci journaliste.
Naam baba, tuambie basi ni kipi ungeshauri Naluvumbu, aidha diaspora na wengine wote ambao wanaokufuata kwa muda huu kupitia television Kibenge?
Mimi message ambayo nilitaka nipatie diaspora na kumshauria Naluvumbu. Naluvumbu nilitaka nimwambie kwamba aache kuwa na couleur nyingi. Anapoingia porini anakuwa na couleur ya vert, anapoingia muwatu anakuwa na couleur ya kaki, anapoingia mu diaspora anakuwa na couleur ya mweupe. Ningeshauria Naluvumbu akuwe na position moja. Kama ni Bishambuke njo iko na défendre, ana défendre Bishambuke contre Mnyarwanda, huyo Mnyamlenge mnamuita Mnyarwanda. Ningeomba Naluvumbu kama mpatanishi, kazi aliyoifanya na akaniunga mimi kunitengeneza kama mpatanishi, ningelimuomba Naluvumbu aite Bishambuke yote, aite Maimai yote, ifanye kanisa moja, kwa sababu wamejiunga kabila tatu tofauti contre kabila moja. Wajiunge wafanye kanisa moja na waoneshe upendo, kujua kwamba adui wa Mkongomani ni mgeni aliyetoka nje, na mgeni wa kwanza ni Interahamwe, tuko nazo FB Forebu tuko nazo pale, Zabampema tuko naye pale, Red Tabara alitoka Burundi akatengenezwa Rwanda miaka 2 akaletwa Kongo, tuko naye pale. Na wale wote wanadai kwamba ni Watusi na wale wote wanadai kwamba ni Wahutu wa Rwanda wamekuja kuangamiza Kongo na kuibomoa. Ni lazima tuwe wapatrioti, ni lazima tutetee haki na kweli. Mimi ushauri wangu wa kusema kwamba Mnyamulenge ni Mnyarwanda arudi kwao, na wakati serikali na mreconnaître, ni kama sisi tuandae vita na serikali. Ina maana serikali ndio inatutia mconfusion. Ina maana tupiganishe serikali kwanza, ili serikali tuionyeshe kwamba inatoka fenea, huyu ni Mnyarwanda si Mkongomani. Kwa nini unamkubali wewe kama serikali? Nafikiri hilo Karoti atawaunga mkono. Ama tushukue mashefu kutimia wote, tuwaambie kwa nini mnaendelea kushirikiana nao. Ina maana mnatudanganya si watoto. Tuwapiganishe washefu kutimie ili tushimike washefu wetu. Hiyo nafikiri inaweza ikakubalisha kwamba Wafuliru, Wabembe na Wanyindu wamekamata hatua. Lakini ikiwa bado tunapigana na Wanyamlenge spirituellement, imagination, tukisema kwamba ni Wanyarwanda, wakati Runingu wanaleta ng'ombe tunazinunua kama Wakongomani, wakati Uvira tunaenda kufanya uchaguzi tunapanga kwenye mstari tukiwa na wao, wakati kuma frontière tunaenda kuviser twende Burundi tunakuta DGM ni Mnyamulenge, nitaonekana kwamba ni ujinga na upumbavu tu katika uporaji. Mimi ningeomba diaspora irudi nyuma tena, ianze upya kuonesha serikali mpango na mawazo ambayo wako nayo, ili serikali kamate matokeo yake. Sio kusema kwamba sisi tunaunguza nyumba na kubomoa na kutukana watu kwenye media ndio kuonesha kwamba tumewachukia. Hapana, hiyo ni kupanga chuki na kutia watu mconfusion. Tuko na population yenye iko nateseka. Haut Plateau watu waliishi hawazoei jasho, hawazoei maji ya Tanganyika, wako wanakufa na bwaki, wako wanakufa na magonjwa tofauti, wakati kule sisi tumefanya Haut Plateau kwa kiwanja cha vita. Tutoshe vita Haut Plateau. Wamama zetu, wadada zetu, wakaka zetu, wajomba zetu waendelee kutembeza coutume yetu kuwe respected. Vita ya Mnyamulenge iko kwenye viongozi wa Wanyamulenge. Vita ya Wafuliru iko kwenye viongozi wa Wafuliru, haiko kwenye silaha na porini kutesa wamama zetu. Tuko na wadiaspora wa notable wao kwenye coutume, wa notable kwenye serikali, Wafuliru, Wabembe na Wanyindu, tuko pale, wajiunge wote. Tuko na Nehemia Mwilanya mheshimiwa, tuko na mheshimiwa Bitakwira, tuko na mheshimiwa Rubota Bitijula na wengine, wajifunge pamoja na Tommy Tambwe, wapange neno moja kuletea raia wa Sud Kivu, sio kuambia watoto waende washike silaha kupigana kwa matakwa yao wenyewe. Tunalipiza kisasi mbao waliopigiwa kisasi hawalipwi. Ni Karoti.
Aya, asante mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, na huu ndo mwisho kabisa wa kipindi cha leo. Kama ulivyosikia, mwaliko wa leo alikuwa ni Bwana Karoti akiwa huko out of country, na kwa hivi mimi sina la ziada katika kipindi cha leo. Tukutane kwa siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa kwako mpenzi mtazamaji, usikose kusubscribe channel yetu na kuendelea ku like pia page yetu, aidha channel yetu ya YouTube, ili mradi kuwa unapata kila leo mapya yajirio nchini kwako. Mimi hapa niite London Mshalangwa Israel, ambaye nilikuwa pamoja nao kunako Kibenge TV. Usikose kuweza kunifollow kunako Facebook yangu, andika London Israel Mshalangwa kundi Les Anges. Haya, nakushukuru kwa muda wako.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.